Imani si maneno, imani ni matendo.
Faith is not words. Faith are actions.
Ndio maana maandiko yanasema mtu akisema ana imani na atuonyeshe matendo.
And that the Bible says, if someone says got faith,
Mtu akitindikiwa na imani anasema nitapata wapi muda nimuelezee mchungaji vizuri?
if someone is going short of faith, how can I get time to explain myself to God?
Nafikiri nahitaji lisaa lizima na mchungaji
Maybe I need 1 hour with the pastor.
ndio atanisaidia hichi ninachopitia.
He'll help what I'm passing through.
Lakini mtu mwenye imani anasema mimi sitaki hata kuongea naye, nikigusa pindo lake na tatizo langu linaisha.
But with the faith, say, I don't talk to him. If I touch the garment, my problem will be over.
Imani haina maelezo, imani ina matendo.
Faith has got no explanation. Faith has actions.
Ukitaka kujua unaishi maisha ya imani,
If you want to live the life of faith,
angalia, epuka sana maisha ya kujielezea elezea.
avoid the life of explaining to yourself.
Na ndio maana watu wengi Yesu aliyosema sijaona imani kubwa kama hii, aliangalia matendo walioyatenda. Ni sawa si sawa?
And that's why Jesus looked at the kind of works people did when he said these people have got a great faith.
Alipokutana mwanamke aliyetokwa na damu, alijipenyeza akasema sitaki namba yake, sitaki kumjua, nitagusa tu pindo wa vazi lake nami nitatakaswa.
The woman, the issue of blood, said, I squeeze myself and touch the game of
Alipofika kwa Yesu, alipogusa upindo wake, nguvu zikamtoka Yesu. Alafu Yesu akasema, nani amenishika hapa?
When she touched the garment, the power left Jesus. Jesus asked, who touched me?
Ndio anatokea anatetemeka namna hii.
And she came trembling.
Alafu anasema ni mimi.
He says, it's me.
Ulikuwa na shida gani? Damu na zimekatika.
What's the problem? The blood.
Yesu anasema sijaona imani kubwa kama hii.
Jesus said, I've never such a great faith.
Wakati huo kuna mtu hapo anatoa maelekezo, mwanangu ni mgonjwa, twende.
When someone
Na Yesu msafara wake unaelekea kwake.
is giving instructions, child is sick, let's go home.
Imani sio maneno mengi,
Faith is not a lot of words.
imani ni tendo.
Faith is action.
Mtu akitindikiwa ama akikosa imani kabisa,
When someone's going short of faith or missing faith at all,
anakuwa na roho ya visasi na makasiriko
this becomes the person with a speech of revenge and getting anger against the people and against God.
kwa watu na kwa Mungu pia. Yaani mtu anakuwa amejaa tu, ana kisasi, ana makasiriko kwa sababu ametindikiwa na imani.
This person is always jammed. It's always full of vengeance. It's always angry because he's gone short of faith.
Ama wakati mwingine hana imani kabisa.
Or sometimes he has no faith at all.
Ndio unashangaa mtu yuko kanisani, miaka inaenda inarudi, yeye maisha yake hayabadiliki.
Someone in the church will sometimes years in and out, but the life does not change.
Lakini wengine wanatoa nini? Shuhuda.
But others come with testimonies.
Yeye unamwona ni wa visasi tu.
You see, it's always full of vengeance.
Anasema anajidai sana bwana huyu.
This one is pretending himself a lot.
Yeye anajidai yeye ndo anakutanaga na Mungu tu.
It's too proud, that person. It's always making God.
Kisasi na uchungu na makasiriko ni matokeo ya uchungu, ni matokeo ya kukosa imani ndani ya mtu.
Revenge, bitterness, and anger is the result of person missing faith.
Hata akimuona mtu amebarikiwa hivi, anasema hii sio kawaida.
Even if when they see someone blessed, they say, no, this is not ordinary.
Anajipa yeye sababu ndani kwa ndani.
He's counting his own reasons.
Na saa zingine anachukia kabisa akiona watu wengine wanafanyiwa vizuri.
And someone they hate when others prosper.
Saa zingine anajisikia vibaya kabisa.
They feel bad when other people are blessed.
Wakati mwingine sio mchawi, tatizo hana imani.
It's not a witch, but the problem is he lacks faith.
Angalia yule mwanamke aliyekuwa na madhambi, akaweka nywele zake mafuta ya thamani, akaja kwenye miguu ya Yesu akaanza kuosha na nywele zake.
She came to the feet of Jesus, began to wash with the fragrance.
Wale waliomzunguka Yesu si walikasirika?
Those around got mad.
Si walikuwa na kisasi?
They had anger.
Wanasema yani hii Mariamu kama ingeuza hii wangepewa maskini.
They said,
Hawana imani, wako na Yesu na wana dhambi.
this fragrance, they were with Jesus, but they had no faith, they were sinners. But they were with Jesus.
Lakini huyu mwanamke alienda mbele za Bwana, ana nywele zake,
But this woman went before the Lord with her hair.
amejaza mafuta ya thamani, anaosha miguu.
And she took the expensive fragrance and washing the legs.
Halafu Yesu akamwambia, mama, dhambi zako zimesamehewa.
Jesus said, woman, your sins are forgiven.
Ingawa Yuda anatembea na dhambi zake pamoja na Yesu. Watu wakikosa imani wana makasiriko, wanaweza wakachukia hata kanisa.
When people miss faith, they have anger. They can even hate church, hate church, hate ministers.
Nachukia kanisa, nachukia watumishi. Wanafikiri shida ni wachungaji.
The problem is not pastors.
Unakuwa na kisasi na hasira.
They have vengeance and anger.
Hujajua adui ameshashambulia imani yako.
You know, the enemy attacks your faith.
Anataka uishie hapo ili usifike pale Mungu anapotaka.
He wants you to end there, not to reach where God wants you to.
Imani ikiondoka, kisasi kinainuka ndani ya mtu.
When faith is removed, Revenge raises against somebody.
Makasiriko yasiyo na sababu.
Anger without reason raises against somebody.
Anakuja hata kanisani hapa anasema leo kwa kweli sijaona kitu.
It comes to church and says, we have seen nothing.
Kila mtu amebarikiwa, wewe tu ndio hujaona kitu.
Everyone,
Imani ikiondoka, tunakuwa na watu wenye makasiriko na visasi.
when faith is removed, we have people with the anger and the retribution.
Jambo jingine linaloonyesha mtu ametindikiwa na imani,
Another sign to show someone is going short of faith,
kukata tamaa.
giving up.
Ukiona unaomba sana na una shida ya imani, kuwa makini, kuna kitu hujui kwenye maombi yako.
When you see you pray a lot, but there are problem of faith.
Because you know, prayer help people when they face circumstances.
Unajua kwa sababu gani?
Yani maombi ni makimbilio kwa watu wanapokuwa hawaoni mbele, si ndio?
Maombi wasaidia watu. Yes.
Kwa tafsiri nyingine, hakuna mtu mwenye imani ambaye haombi.
In other words, there's no man with faith who does not pray.
Sasa wewe umefika unapita mahali pagumu,
So you are passing through hardship
halafu hauna imani na unaomba.
and you don't have faith and you pray.
Angalia vizuri, nenda kwenye prayer manual yako ya kiroho, utagundua kuna karata hazijakaa sawa.
Go to your spiritual man, you see some cards not okay.
Kuna namna ya uchakataji wa karata zako za kimaombi hazijakaa sawa, ama unaomba bila maarifa.
There's a place someone shuffling your cards of prayer is not okay. Either you are praying without knowledge.
Tingisha jirani yako, mwambie tunategemea anayeomba awe na imani kubwa.
Shake your neighbor. We expect someone who's praying, having great faith.
Tunashangaa wanaoomba wanaroburobu.
We are surprised those who are praying and looking.
Maana yake nini? Hao wanaomba kwa misisimuko.
It means they are praying emotionally.
Roho ya kukata tamaa inamvaa mtu,
The spirit of giving up come upon somebody.
haoni tena matokeo,
He does not see results again.
haoni tena yale alikuwa anayaona,
He does not see the things he used to see.
anapoteza matumaini.
He loses hope.
Hata akikaa kanisani namna hii haoni furaha ya kanisa.
Even in the church, there is no joy to be in the church because the faith is attacked
Kwa nini? Imani yake imeshashambuliwa na ameshavunjika moyo, kukata tamaa kunamvaa.
and is broken-hearted.
Kila unapoona hivi vitu vinakunyemelea, maana yake ni engo ya imani inanyemelewa. It's a point.
When you see these things come to you, no, the angle of faith is under attack.
That means faith is absence of all of these things.
Ndio kusema
So,
kwamba imani ni kukosekana kwa mambo yote haya.
alama nyingine, mtu anavaliwa na hofu.
Another sign, a person is clouded with fear.
Anaanza na hofu.
Someone is clouded with fear.
Hofu ya maisha, hofu ya huduma, hofu ya kesho yake.
The fear of life, the fear of ministry, the fear of tomorrow.
Kama ni binti ana miaka 26 tu, lakini anasema kwisha habari yangu.
If a lady
Kijana mdogo tu, lakini ameteswa na hofu.
is young man but threatened by great fear,
Inamtesha ya kwamba my friend, wewe utaka uende mahali. Imani inashambuliwa kimya kimya.
faith is attacked silently.
Huyu mtu anajawa na nini pia?
This person is full of
Anajawa na chuki.
hatred factory.
Anaweza akajikuta anajichukia hata yeye mwenyewe.
He can find himself hurting even himself.
Kuna watu wako hapa wanajichukia wao wenyewe.
Some people here hate themselves.
Wengine hata asubuhi wanasema mimi siogi bwana, nishachoka.
In the morning, some say, I don't even take bath. I'm tired of taking bath.
Yaani kaja hapa ameshajichukia mwenzako, wala usishangae.
Coming here is tired already.
Amekata tamaa hata ya kuogesha mwili wake mwenyewe.
He has given up even washing his own body.
Alikuwa anataka kuvaa vizuri leo akasema ah, ya nini?
He wanted to dress well today. He says, why? What for?
Akachukua tu dera akalivaa shingoni pa.
He just throw a dela and then
Akatembea zake anasema
and move forward. Say,
ameshakata tamaa.
he has given up.
Ameshajichukia mwenyewe.
He has hated themselves.
Adui anapambana na imani yake.
The enemy is attacking the faith.
Na adui anapenda ukishakuwa kwenye hali hiyo, maana ndo mahali pa kukuua.
And the enemy likes when that state.
Imani ni maisha.
Because the faith is life.
Kwa kuwa imeandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Because it is.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Umeuona uoga eh?
Do you see the fear?
Katikati ya safari ya imani uoga unaonekana.
Amid the journey of faith.
Wanasahau Mungu aliwapiga Farao na mapigo zaidi ya 12.
They forgot God who struck the Egyptians.
Wakaogopa sana.
They got fear.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
The children of Israel cried out the Lord.
Hello? Mstari unaofuata.
Next verse.
Wakamwambia Musa. Sasa afadhali wangekuwa wanamlilia Bwana kwa maombi.
Better they cried the Lord through prayers.
Kilio kinachosemwa hapa sio kwamba Baba niko mbele zako. Angalia kilio chao. Hichi ndio kilio chao.
Look at their cry. This is their cry.
Wanaonekana ni kama na wewe ni kama tunakuona unaomba, lakini kilio chako kwa kweli ni hiki.
It's like we see you praying, but your cry surely is.
Je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, Umetutoa huko ili tufe jangwani?
Because there were no graves in Egypt, have you taken us to die in the wilderness?
Hivi kweli hichi ni kilio kwa Bwana?
Is it a cry?
Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri?
Why have you dealt with us to bring us up out of Egypt?
Hiki ndio kilio walichokuwa wanalia.
This is their cry.
Neno hili sio tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri,
This word, not in Egypt, saying, let us alone that we may serve the Egyptians.
maana ni afadhali kutumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
For it will be better for us to serve Egyptians to give up, as entered amongst them.
Kukata tamaa kumeshaingia katikati ya wenye imani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
And Moses said, don't be afraid, stand still and see the salvation of the Lord, which he do to you. For the Egyptians see today, you shall see them no more.
Sema amina katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Najua una kilio,
I know you have a cry.
una masikitiko, umeomba kazi kila mahali haijawezekana, una mahitaji yako umeyabeba kwa muda mrefu.
You have sorrows. You applied for job everywhere, it's not possible. You have carried a personal needs for a long time.
Leo hatujaja kukuombea, leo tumekuja kutoa tamko.
We are not here to pray for you today. They will give a declaration.
Sema amina katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama maombi umeshaomba na nasikia umefunga hadi siku 100.
If you pray, you prayed and you fasted 100 days.
Kama maombi najua umeshaomba, tunajua unaamka hadi usiku wa manane.
If prayers, you know you pray even midnight.
Lakini leo Bwana anasema usiogope.
You say, don't be afraid.
Simama tu, utauona mkono wa Mungu aliye hai.
You see the hand of God.
Utamwona Mungu anayebadilisha hatima za watu.
You saw God will change destiny of people.
Wewe ambaye huna kitu, Mungu atakusababisha uwe na vitu.
Amen.
Wewe ambaye huna heshima, Mungu atasababisha uwe na heshima.
God make you reputation.
Wewe ambaye umekataliwa, haijalishi unaona Wamisri wangapi, wewe usiogope, simama tu, utauona wokovu wa Bwana.
Don't be afraid. Just stand still, you see the salvation of the Lord.
Nafikiri unajua kuna vitu vinafika mahali havihitaji maombi tena,
I think you know. It comes to a point things don't need more prayers.
vinahitaji imani ya kuamrisha.
They need faith to command.
Imani itakayogeuza maji yakawa divai.
The faith that can change water to become wine.
Imani itakayosababisha bahari ya Shamu ikagawanyika.
The faith, the ocean, the Red Sea, divided.
Ndani ya dakika 5 nitatoa matamko hapa, na ugonjwa ulionao hautakuwepo, na kansa ulionayo haitakuwepo, na hali ulionayo haitakuwepo.
I give a pronouncement. Your sickness won't be there. Amen. Amen.
Simama wewe, usiogope, ukauone wokovu wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu tunaye na Musa tunaye, bahari tunaiona leo.
Love God. Love Moses. See the ocean.
Bahari iliyo mbele yako, mateso yaliyo mbele yako, laana iliyo mbele yako, utapita katikati yake katika jina la Yesu aliye hai.
Affliction ahead of you. Affliction ahead of you.
Anasema simameni kauone wokovu wa Bwana, kwa kuwa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena.
I say, stand still and see the salvation of the Lord. The Egyptians you see today, you shall see them no.
Nasema ni tamko, magonjwa unaoyaona leo, asema Bwana, hautayaona tena.
I say the declaration. Sickness today, say the Lord. Man,
Sijaja hapa kukutia moyo, hatujaja leo kukuombea.
I'm not here to encourage you. We're not here to pray for you.
Leo sio huduma ya maombi na maombezi, leo ni matamko ya kikuhani.
Not the steps of prayer is a preaching.
Bahari lazima igawanyike mbele yako, magonjwa lazima yaondoke mbele yako, kila ulichoshindwa kikawezekane, kila ulichozuiwa kikawezekane.
Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini sema amina kubwa ya haraka.
Amen.